Ni wachache. Nilikuonesha kitu kimoja ambacho Mungu tu alikuwa ananifundisha kitu siku hiyo, ili kujua kwamba hata ninaowaongoza waliookoka hapo ni wachache. Siku hiyo tulikuwa tunaomba, ilikuwa ni Jumamosi, tunaandaa ibada ya Jumapili. Waombaji wengi, tukasema kila ambaye muombaji tukutane wote kwa pamoja, tutaomba. Kila mtu ambao unapenda kuomba njoo tuombe, tunaombea ibada ya Jumapili. Baadaye tukaingia mkojea maombi, omba omba. Hasa kuna mama mmoja anatoka mbali, sisemi anatoka wapi, anatoka mbali. Yule mama amechelewa, amefika muda ambao tayari umeshaendelea kwenye maombi, kila mtu anaomba. Palikuwa pana mama mmoja alikuwa ameangalia ukutani, ukuta huu. Sasa wakati maombi yanaendelea, anaomba naomba naomba naomba. Sasa yule mama na mimi nikaa naomba huku naenda narudi. Sasa wakati narudi, yule mama naye ndo anaingia. Yule mama kulikuwa kuna kiti ambacho huyu anayeomba kile kiti kilikuwa pembeni. Huyu ameingia, ametoka mbali, amechelewa. Sasa akaja hiki kiti asijue cha huyu, akichukue ili akae pembeni aombe rehema, afu naye aendelee kuomba kama wenzake. Huyu sasa anakuja hapo, huyu kashika hiki kiti hapo nyuma kana nini, huyu anakazana naomba, huyu anakivuta hichi kiti, huyu anakiona akavuta hivi hivi, yani hivi. Alafu yule aliyeingia alipoona kile kiti kimechukuliwa, ikabidi aende kupambana kung'oa viti vya huko ambavyo vilikuwa vimejaa kama vile, akang'oa, akakiweka pembeni, akakaa pembeni, akajiinamia, akaanza kuomba rehema, akamaliza, kaomba rehema, akamaliza, kaanza maombi katika jina Yesu, omba, na kile kiti kaweka begi lake, kaendelea kuomba. Mimi nikaangalia ule mchezo, nikasema hivi, wokovu uko wapi? Kiti ambacho hata hujakinunua, ambacho umekikuta na ujue aliyenunua, kiti ambacho hujakitaabikia, kuna aliyekitaabikia, kinakutoa kabisa kwenye sura ya Mungu na kupambana na. Nikajua wokovu ni mdogo sana. Nikaona hapo hapo, nikasema kuzimu wataingia wengi kwa staili hii, kwa sababu watu hofu ya Mungu haipo. Watu hofu ya Mungu haipo. Watu hofu ya kuogopa Mungu haipo. Haipo kabisa. Na yuko kanisani. Unaangalia hivi kanisa linaenda wapi? Hivi nini kinakosekana? Kaja kujifunza kwamba kuna kitu kiko hapa, kuna shida. Watu hawana mahusiano mazuri na Mungu. Wanaweza kukuta wenye mahusiano mazuri na Mungu ni wale wachungaji. Ndio maana wanamshusha Mungu na nguvu zake. Lakini wale waumini hawana nguvu za Mungu. Lakini nguvu za Mungu hazitaki kuwa tu kwa wachungaji. Nguvu za Mungu zinatakiwa ziwe kwa kila aliyeitwa mwana wa Mungu. Wanajua tayari tumeshajijengea dhana kwamba watumishi wa Mungu ndio wanaotakiwa na nguvu ya Mungu. Lakini hapana, kila anayemwamini Kristo atakiwe na nguvu ya Mungu ndani yake. Nguvu yenye uwezo wa kumsaidia kushinda yoyote anayotamani kuyashinda. Sio kila jambo ambalo unatamani kulishinda mpaka mchungaji akakuwekea mkono. Kuna mambo ambayo unatamani kuyashinda, lazima uyashinde kwa sababu una mahusiano mazuri na Mungu wako. Tatizo tumeshajenga na wachungaji wengi tumejijengea nafasi ya kuonekana sisi ndo top. Lakini kumbe no, tunapofika mbele za Mungu sisi wote ni wana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haya maneno ni magumu sana kuyafundisha, kwa sababu watumishi wengi tunapenda tupate umwinyi ule ukuu. Kwa hiyo ukianza kuelekeza wewe na mimi tuko sawa, unaona kama anachukua nafasi yangu. Hapana, kama Mungu amekuweka, amekuweka tu. Ila kila mmoja ana kitu Mungu ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima uyatengeneze mahusiano yako wewe na Mungu yawe imara, ili usalama wako uwe imara. Kanisa la leo limekuwa la hovyo. Ndio maana unasali popote tu ambapo unajisikia, kwa sababu hata hujui maana ya kuabudu. Ndio maana umekuwa ni mtu hivyo. Yaani mikosi, matatizo yanayokuendesha basi yanaendesha mpaka mahusiano yako kati yako na Mungu. Changamoto ulizonazo, madeni ulionayo yanaendesha mpaka mahusiano yako na Mungu. Umejikuta ni mtu ambaye kila aina ya upepo unakuchukua. Bado ndani yako unajikuta kuna hali ya utoto. Bado ndani yako ile haki ya Mungu ya ulisi na utawala inakuwa haitendi kazi ndani yako, kwa sababu mahusiano yako wewe na Mungu bado hayako sawa. Lakini lazima uyatengeneze mahusiano yako wewe na Mungu. Hata kama ukalala na njaa, Yesu abaki kuitwa Yesu. Hata kama mambo yako hayajatimia vile unavyotaka, Yesu abaki kuitwa Yesu. Hata kama ukapita kwenye ziki ambao kila unayemwendea hakusaidii, Yesu abaki kuitwa Yesu. Yesu abaki pale pale. Ugumu wa maisha, changamoto ya ndoa isifanye Yesu awekwe mfuko wa nyuma. Yesu aendelee kuwa mbele siku zote za maisha yako hapa duniani. Haleluya. Sema tena amina. Sema tena amina. Usiende mbele za Yesu kwa ajili ya mahitaji tu. Nenda mbele ya Yesu kwa sababu ya mahusiano yenu.